Ujio wako umekuwa mgeni maalum kwenye michuano hii.
Mshindi wa tatu na mshindi wa tatu amepatikana.
Tunajua kuna mambo mengi, umetoka kwenye ziara ya Tanga, lakini unazungumziaje hichi alichokifanya Mheshimiwa mbunge?
Sasa tunakwenda kushuhudia mechi ya fainali.
Kwanza mimi nimetoka mbio huko kutoka kwenye baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza ziara mkoani Tanga, na nimewahi hapa kuja kumuunga mkono Profesa Kitila Mkumbo kwenye hitimisho la mashindano yake haya yaliyoandaa ya Kitila Mkumbo Jimbo Cup.
Mkorofi bwana. Karibu sana, hujambo, ameamkiwa mawe popote pale ulipo, na mpambano umeshaanza kwa kasi kwelikweli. Wema Football Club ikiwa na pressure,
Na lengo langu lilikuwa kuja kujionea mwenyewe jinsi ambavyo anafanya shughuli zinazohusisha na wizara ambayo Mheshimiwa Rais ametukasimia sisi kuisimamia.
wanaunasa tena, ilikuwa pasi ndefu sasa ile, mwamuzi amesema ni foul.
Kwa sababu maelekezo yetu yalikuwa ya wazi, kusimamia michezo kwa yenye ngazi zote kuanzia juu kabisa mpaka chini.
Ni kitu cha kwanza mchezo huu.
Kwa hiyo unapokuwa na Mheshimiwa mbunge ambaye ni Mheshimiwa Waziri, anachukua muda wake, anaweka resources kuandaa mashindano ya aina haya ili moja, kuvipa nafasi vipaji vionekane, lakini kutengeneza mazingira ya vijana wake kukutana na kufanya shughuli za michezo badala ya kuja kubaki mtaani, pengine wangefanya shughuli za ovyo.
Huu ni mpambano, bila shaka utakuwa na udambwidambwi na ufundi wa kutosha, sababu hii ni fainali, lazima kila mtu acheze kwa kiwango chake. Uwanja umefurika, ni full house. Hii ndio kazi ya fainali. Nafasi sasa, kama wanapoteza nafasi ile, shot off target.
Ni lazima niunge mkono. Na Profesa Kitila mimi pamoja na gepu yetu kubwa ya umri bado ni rafiki yangu sana, na anapokuwa na jambo la namna hii ni lazima mimi nichangie mawazo yangu.
Jaribio zuri sana wamelifanya, wamepoteza nafasi ndani ya penalty area.
Profesa, unatakiwa kufanya hivi, hapa usifanye hivi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe, nimekuja kuunga mkono juhudi zake za kuhakikisha vijana wanashiriki shughuli za michezo kwenye jimbo lake ili kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ambayo sisi ametupa kusimamia.
Wanao sasa,
Kwa kiasi gani unaona ilani ya chama inatendewa haki hasa kwenye swala la kuendeleza michezo?
anapatiza mwalimu kasema ni foul.
Unaiona wapi Tanzania yetu baada ya miaka miwili?
Jimbo la Ubungo ni fainali ya Kitila, bingwa mwenye heshima kubwa,
Kitakwimu sasa hivi tunafanya vizuri kwenye michezo kuliko wakati wowote mwingine katika historia ya nchi hii.
bingwa anachukua bajaji hapa.
Na moja ya mambo ambayo tunafanya vizuri sana ni michezo kwenye ngazi ya grassroots.
Pia tutakuwa na zawadi ya mshindi wa pili.
Kwa hivyo unapokuwa na mashindano kama haya ni mwendelezo wa ile kusimamia michezo kwenye ngazi ya chini kabisa.
Wako pia watu wa Azam TV, waandishi habari wanafuatilia mpambano huu wa fainali za kubwa, haijaisha mpaka ishe.
Na naamini ndani ya miaka miwili mitatu pengine tutakuwa miongoni mwa mataifa yanayotishia sana, kwa sababu timu zetu zinakuwa tayari sana. Ukiangalia under 15 tunafanya vizuri, under 17, under 20 na hata timu yetu kubwa ya taifa.
Wanautoa, wanakwenda kuisa Wema Football Club. Mshaji ni Anderson Chawaka,
Katika ngazi zote tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuna jopo kubwa la wachezaji, kundi kubwa la wachezaji ambao wote wako kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu.
wanagonga pasi ile, Smart
Kwa hiyo ndani ya miaka michache hii pengine tutakuwa miongoni mwa mataifa hatari kabisa kwenye michezo, hasa mpira wa miguu barani Afrika.
inakataliwa vizuri sana, wanaunasa Balozi pembeni sasa kule
Rai yako kwa wananchi wa Tanzania kuendelea kuhakikisha hamasa inaongezeka kwenye michezo, wazazi waache watoto wao wacheze, waonyeshe vipaji vyao.
wanapambana Wema, wanapoteza ni goal kick. Dakika 3 zime
Wakati mwingine mimi sitakiwi hata kusema kitu. Mafanikio yanayopatikana kwa watoto waliofanya shughuli za michezo na wakafika kwenye ngazi nzuri za kueleweka yanatosha kuwafanya wazazi wengine ambao wana watoto wadogo na wanaonyesha kwamba wana vipaji wawaache wavitumie vipaji vyao.
dakika 3 za fainali. Hii ni yenye tempo kubwa, mechi yenye joto kutoka jiji la Dar es Salaam.
Uwezekano kwamba vipaji hivyo ndio unakwenda kuwakutanisha na riziki walizopangiwa na Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Anaweka pale sasa Bamile,
Na miaka ya karibuni unaona matajiri wengi tunawatengeneza wanatoka kwenye sanaa, wanatoka kwenye michezo.
inamkuta Jinja Maestro.
Kwa hiyo wazazi wasiwafunge tu, wasimamie watoto wao wasome, lakini wasiwafunge wabaki hapo hapo na wasifanye shughuli za michezo.
Wanao tena wanapambana, anapenyeza pasi tamu sana ile,
Pengine wanapotezea wachezaji wakubwa kabisa ambao wangeweza kuendesha maisha yao kwa kufanya shughuli za michezo.
anaficha mali kichaka kwelikweli, bado inakataliwa vizuri kabisa,
Tumalizie na ushauri wako kwa Mheshimiwa Kitila. Amelifanya hivi, pengine unamshauri nini katika kuhakikisha anaendeleza hili, kuongeza chachu katika jimbo lake?
wataweza kufika anakotaka kwenda.
Mimi kitu kimoja ambacho nitakifanya hapa ni kwamba akimalizana na wachezaji wake, wachezaji ambao watawaona ni wazuri, mimi nitakuwa tayari kuwachukua na kuwapeleka kwenye majaribio kwenye timu mbalimbali zilizoko nchini.
Anaficha nyeupe, bado cheza back pass,
Kwa hiyo mimi ni mshauri tu kwamba mashindano yake yasiwe yanaishia kutoa zawadi tu ambazo ni zawadi kubwa sana ambazo amezitenga Mheshimiwa mbunge, lakini hakikisha anawasimamia wale waliofanya vizuri kwenye mashindano hayo ili kupata mwendelezo wa yale mashindano yalikusudia kukifanya.
wanaunasa tena. Pambano imeanza kwa kasi kwelikweli, cheza boli ile na anaficha pesa, anaangalia wenzake wako wapi,
Mheshimiwa, kama wizara mna mpango gani wa kuboresha miundombinu ya viwanja hasa kama huu wa Kinesi ambao una historia kubwa na umekuwa ukilea vipaji vingi vya watu?
Wewe unataka niseme mipango ya wizara ambayo tulikuwa hatujataka kuifunua bado, lakini tuna mipango mizuri sana kwenye viwanja mbalimbali ikiwamo Kinesi, na mazungumzo yanaendelea, tutatoa taarifa tutakapokuwa tayari, lakini tutahakikisha kwamba Ubungo inakuwa na miundombinu ya michezo bora kabisa, kwa sababu hilo ndo ambalo Mheshimiwa Rais anatusisitiza kulifanya.
wanaunasa baruti inapigishwa ndani huko, anachelewa kama Joni Rama Kidagaa amechelewa. Kwani pasi ambayo ilimaliza anaangulia Yusuf. Wanao Wema Football Club kwenye presha,
Shukrani. Kwa kiasi gani umefarijika, lakini moyo umeshukuru.
wana drive sasa vijana wa Wema
Mheshimiwa amekuja kukupa sapoti, mashindano yamefanyika, una lipi la kuzungumza?
Sana. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana vijana wa jimbo la Ubungo kwenye kata zote 8 kwa Kwa jinsi ambavyo wamehamasika.
wanao tena Balozi Mchezaji mwandamizi sana katikati ya uwanja, anatafuta upande uko wapi, akinyesha pasi offside.
Niwashukuru timu yangu ambao wameandaa na kuendesha mashindano hayo mpaka siku ya leo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa heshima ambayo ametupa.
Msomi Depo mwanadada anakuambia offside,
Ni mdogo wangu hapa, amenipa kampani kubwa kwa sababu katika ngazi ya jimbo kupata nafasi ya ngazi ya Mheshimiwa Naibu Waziri ni pushi kubwa sana kwa upande wetu.
alikuwa amemnasa pasi ambayo ilipigwa, tafsiri ya line draw, kasema ni offside.
Lakini nimefurahi kwamba amefika, amejionea uwanja huu ambao una historia ndefu, na kama mlivyomsikia na kama alivyoniahidi ni kwamba serikali ina mpango wa kutengeneza uwanja huu iwe moja ya viwanja bora kabisa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Uwanja umechapika, watu ni wengi kwelikweli.
Ilani ya chama umeitendea haki.
Cheza Amori,
Kipi cha kuwashauri wa Tanzania waendelee kukushika, kukupa ushirikiano?
pasi yake na Nathan Abdallah, Mwaisa Abdallah, majina matamu sana haya, wanapambana katikati ya uwanja,
Mimi nadhani kwa kweli tumefanya kazi kubwa katika ilani. Niwaombe tu wananchi wa jimbo la Ubungo tuendelee kushirikiana. Mimi bado nipo katika jimbo hili, naomba waendelee kunipa company.
Msimu ujao tutarajie nini?
bado yupo kwenye presha
Tutarajie makubwa zaidi. Nimefanya kwa vijana wa kiume, lakini tunaandaa kombe kubwa sana kwa ajili ya vijana wa kike.
Chama Mesha Kichama
Kwa hiyo hii tumeanza na vijana wa kiume, lakini tunakwenda kwenye mpira wa upande wa kina dada.
anatafutwa Emmanuel Msengi. Sam Observe, pasi yake
Baadhi ya viongozi pia wamejitokeza kukupa support, unawaambiaje?
Viongozi wote wa chama wapo hapa.
inakosa macho kwenye umiliki vijana wa Wima Football Club.
Hiyo ni ishara njema, ni ishara njema kwamba nipo nao na mimi nipo nao, nawashukuru sana.
Saka anamwambia sukuma, ambia anachochea
Shukrani.
Asante sana.
kwenda mbele, yamsiambie pembeni. Mwana FA, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.